Mtazamaji, wasiwasi umeibuka katika kaunti ya Baringo ambapo maafisa wa afya sasa wanasema kwamba watu 200 wameugua malaria katika muda wa mwezi mmoja uliopita.
Hali ikionyesha uwezekano wa mkurupuko wa malaria.
Ugonjwa huo umezuka katika eneo la Tiaty.
Na vijiji vilivyoathirika zaidi ni pamoja na Akwichatis, Riong'o, Silale, Nasorot na Naudo.
Wagonjwa wengine wanasemekana kwamba ni watoto, na tatizo kubwa kwa sasa, mtazamaji, ni kupata huduma za afya kwani wakazi wengi wako mbali na vituo vya afya.
Na wakati huo huo, imeripotiwa kuwa baadhi ya kaunti zinashuhudia mkurupuko wa ugonjwa wa ukambi. Ugonjwa huo umeripotiwa katika kaunti za Pokot Magharibi, Garissa, Wajir, Tana River na Kilifi.
Na kufikia sasa watu wawili wamefariki huku visa 586 vya maambukizi vikiripotiwa.
Watoto walioambukizwa ni 427. Magonjwa haya yamezuka huku taifa likiendelea kukabiliwa na ugonjwa wa COVID-19.
Wenye wameumia zaidi ya kila mtu ni wamama na watoto wadogo, kwa sababu utapata pregnant women wanapata tu challenges ya kupoteza watoto wao kwa njia tu ya haraka haraka hivyo, kwa sababu mama angepata kujisaidia kusaidika karibu.